Huku taifa likiendelea kuomboleza kifo cha hayati Daniel Arap Moi, askofu wa kanisa Katoliki Dominic Kimengich anamkumbuka Moi wakati alipokwenda kuhudhuria kutawazwa kwake. Mwanahabari wetu John Wanyama amepata fursa sasa ya kutangamana naye na nampisha ili aweze kutueleza mengi tu. Pengine Wanyama, wakati mlipokuwa mkizungumza na askofu, mbali na hiyo shughuli ambayo aliweza kuhudhuria mzee Moi, ni kipi chengine ambacho anamkumbuka nacho?
Na Mwanahamisi, askofu anasema kwamba rais mstaafu Moi ni mtu ambaye aliyependa kanisa sana. Hangeweza kukosa kanisa kuhudhuria. Mahali popote angekuwa, alikuwa akihudhuria kanisa. Na anasema kwamba hakuwa mtu wa kuchagua kwamba yeye ni mtu wa kanisa fulani, bali alikuwa akishiriki na kwenda katika kila kanisa pale kila mahali alipokuwa akizuru. Na anakumbuka pia kwamba mara nyingi taarifa za Jumapili zilikuwa zikianza zinaanzishwa na kusema kwamba Rais Moi alihudhuria kanisa sehemu fulani. Kwa hivyo ni ujumbe ambao pia Askofu Dominic Kimengich anaokumbuka kuhusu Rais mstaafu Moi. Askofu, asante kwa kuvumilia kungoja takriban dakika 30. Na shukran sana. Wewe ni mzaliwa wa Baringo Kituro, na kwake hapo Sacho ni karibu. Pengine mliaionana kwanza kabla utuambie unakumbuka nini kuhusiana na rais huyu.
Moi alikuwa mbunge wa Baringo Central, kwa hiyo alikuwa ni mbunge wangu kwa miaka mingi sana. Mimi nilipokuwa kijana mdogo, yeye alikuwa mbunge wetu, pia akiwa vice president na baadaye akawa president. So ni mtu ambaye tulikuwa tunamjua yeye sana, na kila wakati akija alikuwa anapitia Kituro akienda Kabarnet. Wakati nilipokuwa shuleni tulikuwa tunasimama barabara kumkaribisha yeye, kumshangilia yeye. So ni mtu ambaye najua sana na tulikuwa tunakutana mara nyingi, hasa katika yale matembezi yake ya kutembelea mashule na watu. Na pia mimi binafsi nakumbuka Rais Moi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajali sana maslahi ya watu wengine. Mimi nakumbuka wakati ndugu yangu alipofariki 1987, Moi aliweza kutuita kama familia, akatukaribisha Kabarak ili aseme pole. Na hiyo ni jambo ilinigusa sana moyoni kuona kweli alikuwa anajali familia, mtu akifa ama kulikuwa na shida, alikuwa anashughulikia akitaka kuona kwamba kweli watu wake wamekaa vizuri. Alafu pia jambo lingine ambalo bado nakumbuka sana sana ni kwamba mimi nilipopadirishwa mwaka wa 1986, Moi akiwa president alikuja upadirisho wangu. Nakumbuka yeye hata hakuwa Mkatoliki, lakini aliweza kuja na alishiriki katika hiyo misa na kunipa pongezi. Hiyo nakumbuka sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mzee Moi. Kweli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajali watu wake na alikuwa anafanya juu chini kuhakikisha kwamba watu wake wamekaa vizuri. Ndio.
Na pengine kwa swala hili la kikanisa, tuliweza kuona rais mstaafu alipokuwa akiingia kanisani hakukuwa na haraka za kuweza kuondoka vile tunaona viongozi wa sasa.
Kwanza alikuwa anafika kwa saa, hata kabla ya saa ya misa, Moi alikuwa hapo tayari na alikuwa anashiriki kwa ibada yote mpaka ishe, asalamie watu. Kwa hiyo yeye akiwa ndani ya kanisa hakuwa na haraka. Unaweza kuta siku hizi viongozi wengi wanakuja katikati ya misa, hata baada ya misa, lakini Moi alikuwa mtu mcha Mungu na alikuwa anajua kwamba anashiriki kanisani, alikuwa anaenda kanisani kusali, si ati kwa ajili ya watu, lakini alikuwa anaenda kanisani kusali. Kwa hiyo tunaona alikuwa ni mtu wa imani, ndipo hakuwa na haraka kwa sababu alikuwa nyumba ya Mungu na alikuwa anasali. Ndio.
Na mwisho kabisa, askofu, pengine ni nini hasa viongozi wa Kenya wote kwa ujumla wanafaa wajifunze kutoka kwa Rais Moi? Na pia tumeweza kuona wakazi wengi wakisema mwili wake ungeletwa hata kama ni Kabarnet ama Eldoret, hatujui kama hilo linawezekana.
Kwanza Kwa sababu ya muda sioni kama sasa itawezekana watu wa Baringo waweze kumwona Moi kule Baringo kwa sababu muda ndio, lakini ingekuwa jambo la busara kwa sababu watu wa Baringo walikuwa watu wake, alikuwa MP wao. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo la busara kama tungekuwa na muda, lakini basi mimi tunaambia watu wa Baringo tuombe, na tukipata nafasi hata tuende Kabarak mahali atazikwa, ili tuweze kumpa yeye heshima yetu ya mwisho. Kwa upande wa uongozi, jambo la kwanza ni kwamba Moi alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda nchi yake. He was really a very committed leader and he loved this country. Na you can see also wakati wa one single party and then after multipartism, inaweza kusema kwamba he was a transitional president. Aliweza kusaidia nchi to move from one state to a multi-party state country. And I think we all give credit to Moi for that. Secondly, he was a very decisive leader. Akishaona kitu alikuwa anaamua, na akisema ifanyike basi ifanyike. Si yule kiongozi atasema kitu leo, kesho tena unaona kama hakusema chochote. So we need that kind of leaders, people who are very decisive. And they are decisive because they have seen it is something which is good for the country. So that's one thing which we can say about Moi. He was serious and he was very decisive. Yes.
Naam, asante sana Askofu Mwana Hamisi. Vile umeweza kusikia kutoka kwa Askofu Kimengich, ameweza kumkumbuka Rais Moi na wito wake ni ule tu mmoja ambao umeweza kutolewa kila mara kwamba ni kiongozi ambaye taifa limeweza kupoteza na wengi tu waweze kuchukua mfano wake na kuiga yale ambayo Moi aliweza kufanya. Kutoka hapa tunaelekea kwa pale vituo vya magari kuangalia wale ni kina nani ambao wamepanga safari zao kuelekea Nairobi na wale ambao wanaelekea Nakuru kushiriki ama kuhudhuria yale maombi ya safari zake za mwisho.